Tunalitukuza jina la Mwenyezi Mungu yule ambaye ametupatia tena kibali hiki cha kuweza kuona siku ya leo. Neema ya Bwana inatosha na tena ni kubwa ndani ya maisha yetu. Asingelikuwa Mungu, ndugu zangu, hatungelionekana hapa, lakini sababu Mungu aliruhusu, ndio maana tena tumeonekana hapa. Ni mengi ambayo tuliyapitia, lakini kwa upendo wa Mungu alitupitisha ndani ya yale mengi, na leo kwa kweli tumepata amani, tumepata nguvu, tumepata furaha. Hakika Bwana atabaki Bwana milele yote maishani mwetu. Je, tuna furaha? Je, furaha iko? Daudi alisema, nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Alielewa ya kwamba ndani ya nyumba ya Bwana mnakuwa furaha. Alielewa ya kwamba ndani ya nyumba ya Bwana mnakuwa amani. Ndio maana bien-aimé, kulingana na upendo wa Bwana ambapo unaendelea kunatuonyesha siku zote, muda huu tena tutaenda jifunza neno ambalo liko na kichwa inayosema l'onction insupportable. L'onction insupportable. Bien-aimé dans le Seigneur, wakati nilikuwa naomba Mungu nilisema nafundisha batoto chakula gani, nawapatia chakula gani, ndio akanileta ndani ya hii onction insupportable. Akaenda kwamba ndani ya ulimwengu wa roho mnakuwa upako ambayo mwili inakuwa na vigumu ya kuisupporter na esprit zinakuwa na vigumu ya kuisupporter. Na wakati mwili inashindwa kusupporter, wakati ile onction imedégage, ndio maana unaonaka mtu ameanguka. Mtu anaangukaka c'est parce que alishindwa kusupporter ile onction. Wakati onction imedégage, onction insupportable, wakati mapepo zilikuwa katikati, utacho zinaanza lalamika paske hazikuweza kusupporter ile onction, ile puissance. Ndio maana bien aimé dans le Seigneur, leo tuko na tutaangalia ndani ya kitabu ya Actes des Apôtres chapitre 7, chapitre 7.